Naomba tuweze kuomba alafu tuendelee. Baba, asanti kwa nafasi ya kuja mbele zako ili tuweze kusikia sauti yako mchana wa leo na siku hii nzima. Tuomba kwamba uzungumze nasi sote, tuomba kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naomba leo niweze kumalizia sehemu ya agano katika kupeana details zingine za agano katika mtazamo wa Agano Jipya. Bila kupoteza wakati, katika Biblia kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, Mungu alipokuwa anatoa Israeli Misri, alipokuwa anawaambia ikiwa mtaisikiza sauti yangu kwa makini na kuyaweka maneno yangu kwenye mioyo yenu na kushika agano langu, Mungu hakuwa anawakaribisha katika kutengeneza agano lingine. Mungu alikuwa anarejea agano ambalo ni lake, ambalo lilikuwemo. Agano hilo ndilo ambalo walitaka waweze kulisikiza, na tukasema kwamba agano la Mungu ni ahadi ya nani?
Ya Mungu.
Ni ahadi yake. Unashika ahadi ya mtu namna gani? Nikikupatia ahadi, napokuambia shika ahadi yangu, unashika ahadi namna gani? Naam.
Kwa kuamini na kusubiri kupokea.
Yaani nikikuahidi nitakununulia kamera kama hii, unashika hiyo ahadi namna gani? Ni kitu ambacho unatarajia na unakienzi wapi?
Moyoni.
Moyoni ama akilini? Nadhani moyo, akilini ndio moyo, si ndio? Katika lugha ya tafsiri ya Biblia vizuri. Kwa hivyo Mungu anaposema shikeni ahadi yangu ama tendeni ahadi yangu, sio makaribisho ya work performance, yani sio makaribisho ya utendaji kazi wa mwanadamu. Kwa hivyo anaposema nisikize kwa makini, anataka usikize nini? Ahadi ya nani?
Yake.
Ahadi yake. Hiyo ndiyo ahadi ambayo Mungu alikuwa anarejea, lakini Israeli kwa sababu ya kutoelewa na kusikiza wakaingia katika mpangilio wa kuanza kutengeneza ahadi zao.
Za.
Nadhani mlielewa mpaka hapo. Sasa ahadi hii Mungu anaizungumzia ahadi ya kwake, ndiyo kwenye kitabu cha Mwanzo 13:17. Mwanzo 17 mstari wa 19. Inasemaje? Nani ako pale? Mwanzo 17 mstari wa 19. Kuna mtu aliye huko?
Akasema
Okay, nisome Kizungu. And God said to Sarah, Sarah, thy wife shall bear thee a son indeed, and thou shalt call his name Isaac. And I will establish my covenant with him for an everlasting covenant, and with his seed after him. Hapo unasikia lugha inasema kwamba Mungu anazungumza, anamwambia Abraham kwamba mke wako Sara atakuzalia mtoto hakika, na mtoto huyo kwa jina lake utampa jina Isaka. Na anasema kwamba nitawekeza ama nafanya kitu gani? I will establish. Nitafanya agano la nani?
langu.
Agano langu naye kama agano. Kwa hivyo agano ambalo tunalizungumzia, ambalo Mungu analiita agano la kwake, Ni agano ambalo ni agano la nini?
La milele.
La milele. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu agano Mungu anaingia na Abrahamu, agano la Abrahamu ndilo agano la nani? La Mungu. Kwa hivyo agano la Mungu ni lile agano la Abraham, Abrahamic what?
Covenant.
Covenant, ambalo ndilo linaloitwa everlasting covenant, linaloitwa agano la. Kwa hivyo ile mambo ambayo tulifunzwa kule shuleni, mambo ya masomo ya dini, kwamba kuna agano nyingi, agano ya Adamu, agano la kale, agano la Noa, agano lingine. Hakuna vitu kama hiyo katika Biblia. Agano la kale ni agano la wanadamu kwa Mungu, wanamwahidi wao. Agano la Adamu tutakuja kugundua kwamba ndilo ambalo liliweza kufanya kitu ambacho kinaitwa renewal kwa Abrahamu. Agano la Adamu ndilo ambalo lipewa kwa mtu anayeitwa Nuhu, kitabu cha Mwanzo 9. Kwa hivyo ni lile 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 agano, lakini linapokelewa na watu. Ahadi ile ile ndio inapokelewa na Adamu, inapokelewa na Nuhu anapotoka kwenye safina, ndiyo hiyo ambayo Abrahamu anapokea, na ndiyo hiyo hiyo ambayo baadaye tunasema kwamba Bwana anatengeneza na Israeli katika ya kuwaweka sheria yake ndani ya nini?
Ya mioyo yao.
Ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo hakuna kitu kama kwamba Mungu ako na agano nyingi. Mungu ako na ahadi moja. Isaya 24 mstari wa 5. Sababu hamko tayari kusoma, nitasoma kwa Kizungu. The earth also is defiled, sababu mtakuwa mkisoma kwa niaba yenu, kwa manuku yenu hapo. The earth also is defiled under the inhabitants thereof, because they have transgressed the laws, changed the ordinances, broken the everlasting covenant. Kwamba yani dunia imechafuliwa na kunajisiwa na wakazi wanaokaa kule, kwa sababu wameasi sheria zangu, wakabadilisha nini?
Agano
Nini? Ordinance zangu ni nini? Ni amri bado? Sheria na amri zangu, wakavunja agano langu la nini?
la milele.
Wanaozungumzia waliovunja agano la milele, Isaya anapowaandikia waliokuwa wanapokea ni akina nani?
Isaiah 24.
Wapokezi wa ujumbe wa Isaya, Israeli. Kwa hivyo Mungu anapowashtaki, nataka muangalie anafanya nini hapa mbele. Anapowashtaki in what? In quotes.
Inverted commas.
Anawashtaki kwamba wamevunja agano lipi?
La milele.
Hawaambii wamevunja agano la kale. Hawarejei kwa hilo. Anawaambia mmevunja agano la nani?
La milele.
La milele. Kumaanisha ijapokuwa waliingia kwenye agano lingine, Mungu hiyo alitambui, hawalaumu kwa sababu walivunja hilo. Anawalaumu kwa sababu walivunja la kwake. Hiyo sio kumaanisha la kwake ni sawa na la kale. Hapana. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anajua tayari hawana uwezo wa kutunza kile ambacho wameahidi. Sasa nakulaumu vipi? Nimekuambia uchukue huu mti ung'oe, na najua huwezi ng'oa, nakulaumu kwa nini? Nikiwa nakulaumu na najua huwezi, mimi ndio mbaya, si ndio? Mungu hawalaumu hawakutunza agano la kale. Hapana, anawalaumu hawakutunza agano la milele.
La milele.
Kwa nini? Wakati alipokuwa anawazungumzia, yeye hakuwa anataka agano lingine. Wao ndio walianza huo mchakato. Kwa hivyo Israeli iliingia ikavunja amri za Mungu, ikavunja agano lake, wakajipata kwenye mambo ya utumwa. Sio kwamba walivunja agano la kale, lakini kwa sababu walivunja agano la nani?
La milele.
La milele. Hiyo inamaanisha ikiwa Waisraeli wangegundua kwamba tumepeana ahadi ambazo hatuwezi timiza, agano lake lilikuwa karibu kama njia ya kuwaokoa. Kwa hivyo ikiwa wangegundua tu, bana we, tumeahidi kitu ambacho hatuwezi, Fanya. Sasa wacha tukimbie kwenye njia yake ambayo ni kile alicho hii ambayo tumemwahidi ni yeye hakika alikuwa ameahidi. Sasa wacha turudi tuchukue ahadi yake.
Yake.
Hiyo ndio maana Mungu anawalaumu. Sasa swali ni hili, unaposikia lugha ya kwamba ni ahadi, samahani, inaweza kuwa pia hivyo, ahadi ya milele ama agano la milele. Milele huanzia wapi? Kwa Adam. Milele huanzia wapi? Kwa Adam.
Haina mwanzo.
No. Okay. Ahadi hii tunayoizungumzia sio ahadi iliyoanza na Adam. Kwa nini? Nieleze. Unaposoma nukuu fulani, naomba kuisoma kidogo. Katika kiti cha enzi cha Mungu, juu yake kuna kitu kinapatikana kule. Kinaitwa nini? Ha?
Upinde.
Upinde wa mvua. Haya. Naomba tusome nukuu imeandikwa na mzee mmoja wa kanisa la Kiadventista anaitwa Stephen Haskell. Wangapi wanaweza kuwa wanamfahamu? Haya. Wengine bado labda tutafanya ile mada ya kutambua baadhi ya wazee waliolala wa kanisa la Kiadventista. Stephen Haskell, kuna kitabu kimoja ambacho kimeandikwa kinaitwa The Story of the Seer of Patmos. Yaani hadithi ya nabii wa kisiwa cha nini?
Fatima.
Patmos. Yaani anarejea nani huyo?
Yohana.
Yohana. Kwa hivyo anaandika kuhusu kitabu cha Ufunuo. Kuna wazee wawili ambao wameandika kuhusu vitabu vya unabii. Mmoja ni anaitwa Uriah Smith na mwingine ni Stephen Haskell. Kwenye kitabu chake anasema hivi, hicho kitabu kinaandikwa SSP. Anasema the rainbow in the clouds is but a symbol of the rainbow which has encircled the throne from eternity. Kwamba upinde wa nini? Sawa, nikumbusheni hivyo. Upinde wa mvua unaokuwa kwenye anga ni kielelezo cha upinde unaopatikana juu ya nini?
Kiti cha
Kiti cha enzi cha nani?
Cha Mungu.
Mungu.
Cha Mungu. Anaomba usikize vizuri. Anasema back in ages which finite mind cannot fathom, the Father and Son were alone in the universe. Kwamba wakati ule wa kale, wakati ambao akili za wanadamu haziwezi fanya kitu gani? Kuelewa ama kutafakari na kuelezea, Baba na Mwana walikuwa peke yao kwenye malimwengu. Walikuwa wangapi?
Wawili.
Hawakuwa watatu. Sijui kama mmenielewa. Hawakuwa wangapi?
Watatu.
Hawakuwa watatu. Kabla malaika hawajaumbwa, tunaambiwa Baba na nani?
Na Mwana.
Na Mwana.
Na Mwana walikuwa peke yao. Tuweze kuconfirm na nabii. Tuende kitabu kinachoitwa PP. PP 34 paragraph 1. Nani ako nayo ya Kiswahili? Niwakumbushe, tulisema kwamba uasi ulianza kutoka kwa malaika aliyekuwa baada ya
Kristo.
Kristo.
Kristo. Alikuwa wangapi?
Watatu.
Watatu, si ndio? Na hapa tunaambiwa kwenye nukuu, kabla ya kuja kuwa na chochote walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili.
Wawili. Na huyu mwingine watatu sijui alikuwa hajazaliwa, hajaumbwa, sijui. Huyu anayeitwa Mungu Roho. Anasema hivi, mmefika pale? Kiswahili mko nayo? Haya, soma. PP ni
Wazee na manabii.
34 paragraph 1. Naomba msome kwa haraka.
Mtawala wa ulimwengu
Peke yake katika kazi yake.
Okay, kwa hivyo mtawala wa ulimwengu ambaye ni Baba hakuwa nini?
Peke yake.
Peke yake. Kama hako peke yake walikuwa wangapi?
Alikuwa na mshirika,
Kidogo kidogo. Walikuwa na wangapi? Nategemea wewe ni nani, si ndio? Ikiwa wewe ulikuwa Mkatoliki, walikuwa wangapi?
Watatu.
Watatu. Ikiwa wewe ulikuwa mtu wa mataifa, walikuwa wengi zaidi, si ndio? Ikiwa wewe ni Muislamu, alikuwa nani?
Mwenyewe.
Alikuwa peke yake, si ndio?
Yes.
Lakini kulingana na nabii huyo, na naweza nukuu Biblia kudhihirisha hivyo, hakuwa peke yake, lakini alikuwa na mwingine. Wangapi? Soma nukuu.
mfanyakazi mwenzake.
Naomba kuuliza, unajua mimi sielewi Kiswahili kwa uwazi zaidi, labda nyinyi mtaweza nisaidia. Mshirika mwingine inaashiria wangapi?
Mmoja.
Ha?
Wawili.
Mshirika mwingine ni wawili.
Mmoja.
Mshirika ni moja.
Mshirika
Mshirika ni wangapi?
Mshirika ni mmoja.
Kwa hivyo kando na mfalme wa kutawala, kando na yeye aliyekuwa hapo, mwingine ni nani?
Alikuwa
Mshirika
mshirika wake,
Mshirika.
mmoja.
Kando na mshirika
Hakuna.
hakuwa mwingine.
hakuwa mwingine. Haya, maliza nukuu.
Mshirika mfanyakazi mwenzake ambaye angethamini makusudi yake na angeshiriki furaha yake kwa kutoa furaha kwa viumbe. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Sasa huyo mshirika anatambuliwa. Hapo mwanzo palikuwapo na
Neno.
naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo alikuwa pamoja na Mungu,
Aha, kwa hivyo huyo mshirika mwingine mwenzake alikuwa nani?
alikuwa Mungu.
Alikuwa nani kwa jina lake?
Neno.
Kristo.
Kristo.
Neno.
Neno.
Haya, endelea.
Huyo alikuwa pamoja na Mungu hapo mwanzo. Amenukuu Yohana 1:1-2.
Endelea.
Kristo
Basi kuanzia hapo naomba msikize. Kristo
ambaye ni neno,
ambaye ni neno.
mwana wa pekee wa Mungu, ndiye aliyekuwa pamoja na Baba wa milele.
Oh, kwa hivyo Baba hakuwa peke yake, alikuwa na mshirika.
Mwenzi.
Huyu mwingine ni nani?
Kristo
Kristo.
Haya, maliza nukuu.
mmoja katika asili, katika
Aha, yani walikuwa mmoja katika, anaelezea umoja wao katika mwili.
Hapana.
Katika mwili.
Bwana
Hapana.
Katika
Katika asili, nature. Aha.
tabia, katika makusudi, ambaye pekee
Katika tabia, katika makusudi. Haya, naomba usikie nukuu. Ambaye yeye pekee.
alishiriki katika mashauri na makusudi ya Mungu.
Wangapi wanashiriki katika mashauri ya Mungu?
Mmoja.
mmoja ambaye amesema yeye peke.
Kwa hivyo kando na Mungu mwenye mashauri, anayeshiriki kwenye mashauri mmoja pekee ni nani?
Kristo.
Kristo
Asante ndugu Ka. Kwa hivyo ndiposa huyu mzee anasema kwamba Baba na Mwana walikuwa peke yao. Unaelewa? Hiyo ndio ilikuwa imani ya Waadventista. Sasa naomba tuendelee kwenda mbele katika mada. Sasa kwa nini nawaleta hapo? Anasema hivi. It was then, ni wakati huo, in those early councils, katika baraza hizo za awali, that Christ's heart of love was touched and the only begotten Son pledged his life to redeem man. Hao mandugu wawili, hamjambo? Fanya hivi mkono. Ni katika mwanzo wa baraza hizo, moyo wa nani? Wa Kristo wa upendo uliguswa, na basi mwana wa Mungu wa pekee akatoa ahadi. Naomba msikize vizuri. Only begotten Son pledged his life to redeem man. Mwana wa Mungu wa pekee akaahidi kwamba atapeana uhai wake kwa ajili ya kufanya kitu gani?
Mbowe wanadamu.
Kukomboa nani? Ahadi ya kwanza basi inapatikana wakati gani?
Kabla hata ya kuumba chochote kuumba.
Kabla ya nini? Ya kuumbwa dunia. Kumaanishaje? Mungu anapoumba na anapoangalia na kutazama kuna uwezekano wa dhambi, mwana wa Mungu akaahidi nitapeana uhai wangu kumuokoa. Ahadi sio ahadi.
Ahadi.
Kama ni ahadi, agano sio agano.
Agano.
Aha, tuendelee basi mbele. Naomba msikize vizuri. Mwana wa Mungu akapeana ahadi kwamba atapeana maisha yake kumwokoa mwanadamu ikiwa mwanadamu angeweza kuanguka. Alafu sikiza maandiko ya huyo mzee. Father and son surrounded by impenetrable glory clasped hands. Ndugu njoo. Nani? Baba na nani?
Na mwana.
Wakashikana nini?
Mikono.
Hii ni kiashirio cha mwili kukupeleka kwenye hayaonekani. Sisi sio baba na mwana. Nifafanue ndiposa msikasirike. Baba na mwana wakafanya kitu gani?
Wakashikana mikono.
Pledge. Shika mkono ndugu. Pledged. Wakashikana mikono. Wako pamoja?
Yes.
Kimoja. Baba na mwana wao wako Si ndio?
Pamoja.
Kwa hivyo baba hataki kuja kuletwa, yeye tayari wako pamoja kwenye plani hii. Sawa? Hiyo mambo ya appeasement fikiria vizuri. Hiyo mambo ya kupembeleza baba fikiria hapo. Baba na mwana wakashikana. Sawa? Anasema hivi, it was in appreciation of this offer that upon Christ was bestowed creative power and the everlasting covenant was made, and henceforth the Father and Son work together. Kwamba na kwa sababu Kristo alipenda mwanadamu na akasema anataka aokoe mwanadamu, hiyo nafasi ya kuumba ikapewa nani?
Kristo.
Kristo. Na basi agano la milele likaweza kutengenezwa kuanzia hapo na Baba na Mwana. Swali, agano la milele linatengenezwa na wangapi?
Wawili.
Wawili. Nani na nani?
Baba na mwana na mwana moja.
Baba na nani? Wako kimo kwenye plani hiyo. Alafu anasema hivi, as a token of the covenant between Father and Son, the bow was placed about the throne. Kama ishara ya agano ya Baba na Mwana, basi pinde la nini?
Upinde wa mvua.
Pinde la mvua. Sasa kule mbinguni sio mvua, si ndio?
Yeah.
Hiyo pindo kama ya mvua ikawekwa kwenye kiti chao.
Upinde wa agano.
Unakumbuka wanakaa pamoja? Ikawekwa juu yao kudhihirisha ikiwa mwanadamu ataanguka, tumefanya kitu gani?
Tumekubaliana.
Tumefanya agano. Tutaokoa nani?
Mwanadamu.
Na neno la Mungu ndani ya Kristo ni nini? Ndiyo na amina.
Ndiyo na amini.
Asante. Kwa hivyo wakati ambapo Baba na Mwana wanapoumba, wanapotamka na wacha hiwe, anapofanya hivyo, anafanya hivyo katika cost itakayomgharimu. Kivipi? Kwamba ikiwa kutakuwa na uasi, ijapokuwa naumba, itanigharimu nani?
Mimi.
Uhai. Baba akaamua asiumbe,
Hapana.
akaamua afanye kitu gani?
Aumbe.
Ajifurahishe. Sababu kuna wengine ambao ni atheist na wale wanaoitwa agnostic wanaojiuliza maswali. Sasa huyu Mungu alijua kutakuwa na anguko kwa ajili ya kuprove kwamba yeye ni Mungu, anaweza fanya chochote anachotaka na kujiridhisha, akaenda mbele akaumba na dunia ikaingia kwenye dhambi, wakifikiria kwamba Baba aliumba kwa sababu anataka kujifurahisha. Ikiwa Baba angetaka kujifurahisha, basi angeumba, kwa sababu akitazama anaoenda kuwaumba anawapatia kitu kinaitwa nia. Anaweza waumba wafanye nini? Wageuke, na hiyo itamgharimu. Ndiposa tunasema hivi, uumbaji wote wa vitu vyote vya Mungu vimejengwa juu ya msingi unaoitwa msalaba. Kivipi? Msalaba ni nini? Unapoambiwa beba msalaba wako unifuate, anaambiwa beba mbao ya Katoliki unifuate. Ni nini? Msalaba ni nini? Kujinyima nini? Nafsi. Si ndio? Na aliyejinyima nafsi wa kwanza nani?
Baba.
Baba. Msalaba wa Kristo kutoka eternity past to eternity where?
Future.
Yaani unapoona msalaba kule Golgotha, hiyo sio msalaba ya kwanza, hiyo ni mbao ya kukudhihirishia wewe. Sijui kama mnanielewa lakini.
Amen.
Yaani unapoona Baba na Mwana wanaumia msalabani, hapo nimewachanganya, walikuwa wangapi?
Wanapoumia msalabani, hiyo haikuwa mwanzo ya nini?
Wa msalaba.
Maumivu.
Ya msalaba, maumivu kweli. Sikiza vizuri. Wanapomwambia huyu akaokoa wengi, lakini yeye hajiokoi, wanatamka ukweli. Hakika baba kazi yake ni kujinyima nafsi.
Nafsi yake
Wanapoangalia, aha, huyu aliokoa wengi, ameshinda kujiokoa. Ikiwa angejiokoa, msingi wa msalaba ungefanya kitu gani?
ungeanguka
Aliyekuwa anazungumza basi kupitia hao watu walikuwa nani? Shetani. Kwa hivyo agano la Mungu ni agano ambalo limekuwa tangu mwanzo.
Milele.
milele.
Ndio hiyo tunasema nukuu ya nabii kwamba mpangilio wa wokovu haikuwa ni kitu ambacho ni ajali. Kwa nini? Tayari walikuwa wameshaahidi kukiwa na anguko tampa mwanadamu nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Na hiyo anapopewa nafasi ya pili itamgharimu uhai. Sasa kumgharimu uhai namna gani? Lazima ajinyime nafsi yake.
Samahani mwalimu, kujinyima tumia Kiswahili kujikana.
Mimi kujikana?
Ile neno kujinyima lazima kujikana nafsi.
Ni kujikana nafsi.
Sio tukitumia kujinyima itakuwa na mantiki sawa sawa. Mbona kama inapungua uzito?
Oh, sawa. Ni vizuri kunirekebisha sababu kuna wale ambao wataenda kuwatch hii baadaye. Tunamaanisha kujikana.
Yeah.
Sasa mimi sielewi tofauti, lakini tutumie hiyo ambayo mmeelewa. Kujikana nafsi.
Nafsi.
Sawa. Kitabu cha Kutoka 6:3 inasema hivi: And I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob by the name of God Almighty. Ilikuja nikajidhihirisha kwa Abrahamu, Isaka na nani?
Kubwa.
Yakobo kwa jina langu Mungu mkuu anayetisha, si ndio? Tafsiri ya Mungu mkuu maana yake, maana hiyo jina hilo linabeba uzito gani? Tabia yake ya nini? His terrible justice, ndio? Yaani kuna vile ambavyo kuna nukuu nilipewa na ndugu mahali inayozungumzia neno hilo. Naomba usikize baada ya hapo. Inasema, but by my name Jehovah was I not known to them. Lakini kwa jina langu nini?
Yehova
Yehova hawafanya kitu gani?
Kujulikana
sikujua.
Kwani hii ni nini? Ni mambo ya majina. Mimi naitwa Wycliffe, unaitwa Cyprian. Hiyo ndio wako wanajua. Eh? No. Haiwezi kuwa hiyo. Kwa hivyo kuna jinsi ambao Abrahamu alijua Mungu God Almighty, whatever that means to you. Lakini katika jina langu Jehova hawafanya kitu gani? Abrahamu alimtambua Mungu kamilifu?
Hapana.
No.
Sana kwa
Alafu anasema hivi, and I have also established my covenant. Hiyo nimeenda verse 4. Na basi nikafanya kitu gani? Establish ni, yaani kama mngenisomea Kiswahili ingekuwa rahisi, lakini ni sawa.
nimelithibitisha
Nimerithibitisha agano langu na nani?
nao.
Kwa hivyo hii kitu tunachoitwa agano langu, my covenant, covenant ya Mungu ambayo Israeli inaambiwa ishike, ilikuwa na nani kwanza kabla ya wao? Baba yao. Sawa? Alafu anasema verse 5, and I have also heard the groaning of the children of Israel whom the Egyptians keep in bondage, and I have remembered my covenant. Kwa hivyo anapokumbuka Israeli kiungua kule, yani kidhulumiwa kule, Mungu anasema kwamba nimekumbuka ahadi ambayo ni agano la nani? Lake. Ni Kutoka 6:3 hadi 5. Kwa hivyo kwa kifupi ninachosema ni kwamba agano la Mungu alilokuwa anarejea anapoongea na Israeli ilikuwa nini? Agano ambalo alikuwa tayari amempa baba ya nani? Baba yao. Tunaelewana mpaka pale? Ndio basi nataka mnielewe mahali naingia. Ndiposa tuelewe misingi ya agano la Mungu la milele, ni tuende wapi?
Kwa Abraham.
Kwenye agano la nani? Hilo tunaloita agano la Abrahamu.
Tulichambue. Ukichambua agano la Abrahamu umepata kuelewa jinsi ambavyo agano la Mungu lilikuwa limeahidiwa. Kitabu cha Kutoka, samahani, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi 4.
Inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Naam.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Asante. Naomba tuweze kusikiza vile ambavyo nimemenya maandishi ambayo tumeyasoma. Unaposikia Mungu anazungumza na Abrahamu, katika matamshi ya Mungu anampa nini? Anampa nini?
Ahadi.
Anampa ahadi, si ndio?
Mm.
Aha. Sasa naomba tuulize swali. Ahadi ambazo anampea ni zipi? By the way, hiyo inaleta lugha mbili katika Biblia. Kuna kitu kinaitwa the promise na kuna kitu kinaitwa the promises. Kuna kitu kinaitwa ahadi, alafu hiyo nyingine ni inaweka plural aje sasa? Hivyo hivyo. Naomba nirudi kule kwa kizungu kidogo. The promise inaashiria kitu kimoja hasa. The promises ni mahadi nyingi, si ndio?
Tofauti tofauti ya
Tulisema agano la Mungu ni ahadi
moja.
yake, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo anaposema the promise anarejea agano. Kwenye agano kuna promises. Imetafsiri kueleweka?
Mm.
Sasa promises. Sasa hii hayo yaliyokuwa kwenye ahadi. Sijui kama nielewa.
Mm.
Yaliyokuwa kwenye ahadi. Ahadi ya kwanza ndiyo covenant. So ahadi zilizokuwako chini ya ahadi, kama mnanielewa?
Mm.
Zilikuwa zipi? Ya kwanza, kwa kuinua mkono, kwa kusoma, mmesoma nini?
Ya kufanya kuwa taifa kubwa.
Andika chini kwamba ahadi ya kwanza, wewe umeenda chini kabisa bana. Tuanze vile ambavyo Biblia imeanza. Hiyo sio ahadi ya kwanza. Ya kwanza kabisa.
Ondoka uondoke.
Ahadi ya kwanza kwa Abrahamu anamwambia nitakupa nini? Nchi.
Mm.
Haya, ahadi ya pili.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa,
I will make you a great what?
Mm.
Nation. Ahadi ya pili nitakufanya taifa kubwa.
Mm.
Ahadi ya tatu,
nitakubariki na kulikuza jina lako.
Nitakubariki.
I will bless thee and do what?
Mm. Fanya jina lako kubwa.
Fanya jina lako liwe kitu gani? Haya, ya nne ndio hiyo sasa inafanya sema kitu gani?
Utakuwa baraka kwa wengine.
Utakuwa nini? Ni baraka kwa
Wengine.
basi. Sasa maswali baada ya hapo. Swali la kwanza. Hii ahadi tunasema ni ahadi ya milele. Swali, nchi aliyokuwa na muahidi ni nchi gani?
Canaan.
Canaan, ile ambayo Raila wa Kenya anapeleka wa Kenya. Unajua kuna mtu mwanasiasa kule Kenya anapeleka watu Canaan.
Fanya nini?
Anawapeleka Canaan nini ile ambayo yeye anatafsiri Biblia kwamba Canaan ambayo Mungu alikuwa anapeleka Abrahamu ilikuwa Canaan hii ambayo inapatikana wapi? Palestine. Ahadi hii ya nitakupatia ardhi ama nchi, anamaanisha nchi gani? Ya pili, je, waona msingi wa kwamba mibaraka hii, nataka unisikize vizuri, mibaraka hii ambayo Abrahamu anayapewa sio mibaraka ya kwake akae nayo, anayapewa yeye awe njia ya wengine. Injili kwa mataifa ilihubiriwa kwa nani wa kwanza?
What is that? Huh?
Abraham.
Mm.
Lakini Israeli ikafikiria kwamba baadaye wanapoambiwa waende kwa mataifa ni kitu kigeni.
Ahadi ambayo Abrahamu alipewa ikiwa inakusudia Abrahamu kupitia kwa uzao wake wakuwe mibaraka kwa,
Mataifa.
waambie kitu. Hakuna kitu hata moja ambayo mmekisikia hapa ambacho ni chenu kwenyewe. Mungu amewapatia ndiposa nanyi muwe kwenye nini? Muwe mibaraka kwa nini?
Mwingine.
Kwa wengine. Lakini swali, Ibrahimu anapopatiwa ahadi, agano, jinsi ambavyo watoto wake kwa mwili walipopatiwa agano, yeye alilipokea vipi? Hayo yote Mungu ambaye amesema tutatenda, yeye alipokea namna gani? Waebrania 11 mstari wa 8 inasema hivi: kwa imani Abrahamu alipoitwa kwamba atoke mahali pake ili apokee mahali atakapoonyeshwa, alitii.
Naomba kalamu.
And he went out not knowing whither he went. Abrahamu alipokea ahadi kwa njia gani? Kwa imani.
Utii.
Sasa imesema hapo chini kwamba alipokea, tunasema inaambiwa kwamba alitii, aliobey. Tukasema siku nyingine kwamba unaposikia Biblia inasema kwamba kutii inamaanisha kufanya kitu gani? Alisikiza kwa makini. Kusikiza kwake kwa makini kukajidhihirisha kwa yeye kufanya kitu gani? Kutoka. Kwa hivyo kwa kifupi, Abrahamu alipokea zile ahadi kwa njia ya utii. Kati ya zile ahadi ambazo Abrahamu alipewa ni kwamba jina lake litakuwa jina, hiyo jina kubwa ni jina ya Abraham, great name katika Wycliffe. Amewekewa jina ambalo ni imeandikwa kwenye mawe pale, kumbukumbu ya jina Wycliffe, alikuwa Kenya, alikuwa hivyo. Hiyo ni jina. Alipokea jina. Jina ni nini?
Tabia.
Tabia, si ndio? Kwa hivyo tunapata kwamba Abrahamu alipokea jina, utakatifu, tabia kupitia njia ya, alipokea kupitia kwa imani, si ndio? Ndiposa kitabu cha Wagalatia 3:8 nasemaje kwa Kiswahili tafadhali? Naomba muwe haraka sababu nadhani niko na mambo mengi kidogo.
Galatia ngapi? Tatu ngapi?
3:8.
Inasema hivi: na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema.
Koma hapo. Abrahamu anapopatiwa zile ahadi anahubiriwa nini?
Habari njema.
Anahubiriwa habari njema.
Njema.
Na hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba Mungu alitazama kwamba atahubiri habari njema kwa watu wa, kwani yeye Abrahamu mwenyewe alikuwa mtu wa nini? Wa mataifa, si ndio? Haya, endelea.
Namba ya nilikuwa sijamaliza sentensi. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Asante. Kwa hivyo yale aliyopewa Abrahamu aliyapewa kwa minajili ya kuwa mibaraka kwa nini? Kwa mataifa. Lakini ilikuwa ni injili kwa Ibrahimu, ambao ni injili kupitia njia gani?
Kwa Ibrahimu.
Ya imani, si ndio? Kwa hivyo Abrahamu alipokea yote aliyoipokea kupitia kwa kitu kinachoitwa righteousness by,
Faith.
na tukasoma jana kwamba righteousness sio ya imani, sio kitendawili cha kesho. Alipokea imani, na imani hiyo hakika ilikuwa na utakatifu huo na msamaha huo. Lakini swali ni hili basi, ikiwa alihubiriwa injili na katikati ya ahadi zile kulikuwa na nchi anayoahidiwa, swali, ahadi hizi basi zinakava nini hasa? Nchi hii, samahani, nchi hii aliyokuwa anapatiwa ni nchi hiyo mahali Israeli inakaa siku ya leo.
Na kama hiyo ndio nchi ambayo Israeli inakaa siku ya leo, watu wote wa mataifa wanafaa waende wapi? Na ndio maana wengine wako busy wanajenga Palestine. Wanataka kujenga ufalme wa nani? Ama mji wapo. Kuna watu ambao wanarudi Israeli wanaenda kujenga kingdom ya Mungu kule. Physically, saa hizi kuna watu wako na hiyo movement, eh? Kwa sababu ndio Abrahamu aliahidiwa nchi. Sasa ikiwa nchi hiyo ilikuwa ni hii Palestine huku juu, ni north ya Afrika, basi inamaanisha baada ya sisi kukombolewa, Mungu anakusudia kutupeleka wapi? Ni huko? Ama? Si ndio maana tunataka tujenge kule. Tuhame Kenya, tuhame kila kitu, tuende makao ya Mungu Palestine. Lakini ndiposa tuelewe hilo, nafaa tuelewe pointi moja. Ahadi hizi ambazo Abrahamu amepokea, amezipokea kupitia kwa nani? Mwanzo 12:7. Ahadi hizi anazipokea kwa nani? Someni.
Biblia inasema hivi,
12:7, 7, 7.
Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Napenda kizungu lakini hiyo inapoteza. Soma tu.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Wacha nifafanue ndiposa muelewe kwa nini nasema sipendi hiyo, inapotosha. Uzao wako nitawapatia. Si ndivyo nasema?
Nitaupatia.
Nitawapa wangapi?
Wengi.
Ahadi ya Abraham kuwa uzao, uzao ulikuwa wangapi? Ahadi hiyo haisemi kwa kizungu seeds. Inasema thy seed. Seed.
Uzao wako
Sio uzao katika hali ya
wingi.
Wingi.
wengi, ni seed, uzao katika hali ya
Moja.
Moja.
mmoja, mzao.
Mzao.
Thank you. Kwa hivyo ahadi ya kupatiwa dunia hiyo kidogo, Abrahamu anapoongelewa alikuwa Canaan, hiyo ya Palestine huko. Anapoambiwa kwamba uzao wako nitaupatia nchi hii, swali, uzao wanaoongelewa ni nani? Isaac. Mwingine, yaani Isaka nitampatia nchi hii. Na mmoja, kuna hiyo proposal ya kwanza. Mwingine,
Ishmaeli.
mwingine ni Ishmaeli. Mwingine, kuna mwingine ni Kristo. Sasa tuchukue gani? Wagalatia 3:16. Nasemaje? 3:16.
Galatia 3:16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Naomba msikize lugha hiyo ya Biblia kwamba ahadi zilinenwa kwa nani?
Kwa Ibrahimu na kwa mzao wake.
Ibrahim.
Sipa ni njoo. Yaani ahadi inapotamkwa haitamkwi kwa Abraham pekee. Inapotamkwa ni kwa Abraham na nani?
Na mzao wake.
Na mzao wake. Wazao, mzao.
Mzao
Mzao. Wengi, mmoja.
moja.
Mmoja. Haya, endelea.
Hasemi kwa wazao
Hasemi kwa wazao jinsi ambavyo Kiswahili imetafsiri kule. Anasema nini?
Mzao.
Mzao.
Mzao. Nani huyo? Ishmaeli, Isaka. Tuendelee.
kana kwamba ni wengi,
Kana kwamba ni wengi, eh?
bali kana kwamba ni mmoja,
Kwa hivyo uzao huo ni mmoja. Nani? Maliza nukuu.
kwa mzao wako, yani Kristo.
Yaani nani? Kwa hivyo ahadi zote, ndugu, asante. Ahadi zote ambazo Abrahamu alizipokea zilikuwa zake na nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo anapoahidiwa nitakupatia nchi hii Canaan, anapoenda Canaan na anakufia kule, anazikwa. Alipokea ardhi, alipokea nchi aliyoahidiwa. Alipokea nchi aliyoahidiwa. Kwa nini? Wakati bado kweli. Aya, wazao wake wanapoenda Misri wanarejea.
Wanaingia kwenye ardhi ile ile ile, nchi ile ile. Wamepokea ahadi? No. Nieleze kwa nini. Ahadi yoyote ambayo Abrahamu alipewa ilikuwa yake na nani?
Na
Na Kristo.
Kwa hivyo wakati Kristo amepokea ahadi na Abrahamu amepokea nini?
Ahadi.
Kristo amepokea nchi hii. Amepokea? Taelezea, asante. Kwa hivyo ndiyo maana unaposoma Biblia inatuambia kwamba Abrahamu aliishi kwa nchi ya nini? Ahadi kama mgeni.
mgeni.
Kwa nini? Alijifanya kwamba sio hii. Na yani amepewa nchi aliyoahidiwa, alafu Abrahamu anajilazimisha, anafanya sio hii. Ni hivyo. Ukweli wa mambo, Abrahamu hakupokea nini? Nchi hiyo. Kwa nini? Ilikuwa strange land. Kwa nini ilikuwa strange? Kwa sababu strange ni nchi ya ugenini. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa Kristo hajapokea dunia hii, dunia hii ni ulimwengu mwingine. Kwa hivyo ndiposa dunia hii ambayo Abrahamu ameahidiwa iwe nchi aliyoahidiwa lazima ipokelewe kwanza na nani?
Na
Kristo.
In other words, tuseme kwamba ikae renewed. Ifanyishwe kuwa nini? Ndiposa dhambi kuondolewa itakuwa dunia isiyo na nini? Swali, nchi ambayo Abrahamu aliahidiwa ilikuwa nchi gani? Nchi mpya. Kwa hivyo Abrahamu kahubiriwa injili ambayo wewe mwenyewe umefanya kitu gani?
unahubiriwa
Ama nafikiria Abrahamu alihubiriwa akapewa, ataambiwa atapewa mbinguni? My friend, hakuna mbinguni ambayo ni yetu kule. Kule tuna kupumzika. Ama?
Yeah.
Yeah. Tuna kupumzika kidogo kwa siku moja. Alafu turejee tena wapi? Kwetu. Ambao kwetu ni wapi? Hapa. Lakini hapa ambao tunaita kwetu sio kwetu kwa sasa. Tuko nchi ya nini?
Ya ugeni.
Ya ugeni. Hapo umeelewa? Kwa hivyo Abrahamu kahubiriwa injili akapokea kwa imani. Swali, Abrahamu kaona nchi yenyewe.
Hapana.
Akasema ndio hii. Akaona. Akasema Mungu amenyamaza, hajamjibu, hajampa. No, Abrahamu ijapokuwa hakushika kwa mwili, Abrahamu alikufa akiwa anaamini Mungu amempa nini? Akaiona. Akaiona. In fact, ukisoma Biblia inatuambia kwamba Abrahamu alikuwa anatembea kwa nchi ya ahadi kama mgeni ambaye anakaa ndani ya nini? Ya hema. Sisi tumejenga permanent, ndugu yangu Ngowi. Tuko nyumbani kabisa, si ndio? Lakini Abrahamu yeye alikuwa na imani kwamba sijapokea ahadi hiyo kwa mwili, lakini ni ya nani?
ni ya kwangu.
Mimi nashinda nikiwaambia ahadi ya Mungu yoyote ile ni ndio na ndio, whether you have seen it or not. Kwa nini? Nikawaambia katika Mungu hahitaji unavyohisi unavyoona, amesema nini? Kama amesema
Kesho
Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:5 nasemaje? Matendo ya Mitume 7:5 nasemaje?
Anasema hivi: Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu.
Yaani kidogo, unasikia lugha? Yaani Abrahamu hakukanyaga hata mguu kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Ijapokuwa kwenye kitabu kingine tunaambiwa kwamba aliishi kama nini?
Mgeni.
Sasa ni gani tunachukua gani? Makafiri watakwambia Biblia inafanya kitu gani?
Najichanganya.
Inajichanganya, si ndio? Si ni kweli? Ikiwa sababu unajua wewe unaiangalia njia nyingine na Abraham anaiangalia njia nyingine. Yaani Abrahamu hakukanyaga mguu kwenye nchi ya nini?
Aliyoahidiwa. Kweli uongo? Kweli, kwa sababu alikuwa kwa nchi iliyoahidiwa ambayo ni nchi ambayo ni mgeni. Haikuwa hiyo. Akaridhika kwamba nimepokea ahadi. No. Mstari wa mwisho ndugu yangu.
Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto.
Asante. Kwa hivyo Abraham alipokea kwa imani. Na Abraham tunaambiwa kwamba hakuipokea, lakini alishikilia kwamba ahadi ni ya nani? Ahadi ni yake. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo. Ndio tuelezee kwa undani kwa nini ahadi hii ya hakika hakupokea. Tutaingia kwenye sehemu ya pili. Tumeeleza kwamba ahadi zilikuwa ni kwa Abrahamu na nani?
Na mzao.
Na mzao ambaye ni Kristo. Kwa hivyo Abrahamu anapokea ikiwa Kristo amefanya kitu gani? Amepokea. Kidogo niwaulize swali. Wote ambao watakuwa uzao wake kwa mwili watapokea kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hivyo wazao wa Ibrahimu kwa mwili hawawezi pokea urithi wa Abrahamu. Israeli kasahau hiyo, wakafikiria kwamba watapokea ahadi kwa mwili, kumaanisha kwa kuhusiana na Abraham kinini?
Kimwili.
Kimwili. Na nataka nifafanue hiyo. Ndiyo kimwili katika hali ya genealogy tunaelewa hivyo, lakini cha msingi walikuwa wanadhania watapokea ahadi hiyo kupitia through the old covenant, kwa matendo yao. Abrahamu angepokea hiyo kupitia kwa Kristo na wao wangeipokea kupitia kwa Kristo. Yaani kumaanisha lazima wangekuwa mzao wa Abrahamu kwa nini?
Kwa mwili.
Kwa imani. Ingelazimika wazaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa hivyo si wewe wa kwanza kuzaliwa mara ya pili. Waisraeli katika mwili wao ni watoto wa Abrahamu kwa mwili, ambao kazi yao ni kuingia na Mungu kumwambia tutafa.
Tutafanya.
Na mazao ya mwili ni tena kitabu cha Wagalatia 5, matendo ya mwili. Lazima wangezaliwa upya ndiposa mzao wa Abrahamu wa imani uwe wapi?
Kwao.
Kwao. Ndiposa wapokee ahadi kupitia kwa mzao huo. Lazima wangezaliwa mara ya pili. Ibrania 11:9 hadi 10 nasemaje? Waebrania 11:9.
Tisa anasema kwa imani
Kwa imani.
alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Naomba usikize lugha hiyo, kwamba Abrahamu alikuwa anaishi kwenye nchi ya ahadi kama mgeni, sawa, tushafafanua hiyo. Kwa nini alikuwa anangojea mji ambaye misingi yake ameiweka ni nani? Swali, nchi hiyo ni gani? Nchi ambayo misingi yake ambayo imeiweka ni nani? Mungu. Nchi hiyo ni gani? Yerusalemu mpya. Hey. Abrahamu alikuwa anangoja kile ambacho wewe mwenyewe umeahidiwa. Ndio maana Ufunuo 21 mstari wa pili inatuambia Yohana akaona Yerusalemu mji mpya kwa kitu gani? Ikishuka. Ifafanue. Kumaanisha wakati ambapo Yerusalemu itaanguka ikanyaga kwenye ardhi ile ambayo Abrahamu alikanyaga, basi ahadi imetimia. Kwa sababu dunia imefanywa upya na mji mwenyewe umefanya kitu gani? Na ndiposa mji huo lazima ushuke mahali ambapo walikuwa wanatembea wenyewe. Sio kwamba anawapenda sana kutuliko. Lazima ukanyage hapo. Alafu Abrahamu atakuwa anajua mji ule nilioungojea ndio huu. Waebrania 11:13.
Nasemaje?
11:13. Hawa wote wakafa katika imani,
Yaani wote wazao wa Abrahamu kwa mwili, kwa imani. Kwa imani wakafanya kitu gani? Wakafa.
wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Amina. Na hiyo inatosha. Yaani hawajapokea lakini wamefanya kitu gani?
Wanashangilia.
Hata sio kushangilia, kabla ya kushangilia wamefanya nini? Wameona. Unaweza kuwa hujapokea ahadi ya Mungu lakini umeiona. Chaguzi ni lako la kuamini. Nafikiri ilikuwa kazi rahisi kwa Abraham. Ilikuwa kazi rahisi. Sasa kuanzia hapo naomba mnisikize vizuri. Biblia inapomwandika Abraham kwamba ni mzee wa imani, haimaanishi kwamba ilikuwa ile ya kizungu tunasema kwamba alikuwa anatembea katika shamba la maua. Abraham toka, anatoka. Abraham chinja mtoto, anaenda. Abraham takupa ardhi, anatoka, anafanya hivyo. Haikuwa walk in the park. Sasa hii inaingia kwa sehemu ambayo tunaita mashaka katika maisha ya Abrahamu. Ambao nawasoma hiko na naingia kwenye hapo. Unajua wakati mwingine tunadhania kwamba unaposoma Biblia watu hawa watakatifu, sijui kwenye akili yetu watakatifu ni nini. Sasa kana kwamba Mungu anakuambia nataka ukue bila dosari. Kwa hivyo unakaa vunjika moyo kwa sababu unaona hujafika. Mashaka katika maisha ya Abraham. Mwanzo 14:14. Kumbuka tulisema tangu juzi ama jana kwamba katika maisha ya Abraham kulikuwa na vijana wangapi? Yaani kulikuwa na hizo agano mbili. Kumaanisha ipo wakati Abrahamu ako mwingi wa imani na ipo wakati ambapo Ibrahimu anarushwa na upepo wa maisha. Kama ukweli.
Mm.
Kweli. Nasemaje?
Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Haya. Hadithi hiyo unayozungumzia ni wakati ambao Lutu amechukuliwa mateka na watu wa nini? Pamoja na watu wa Sodom. Alikuwa anakaa Sodom. Sasa mfalme mmoja akakuja akachukua nchi ya Sodom mateka. Basi Lutu na familia wakapelekwa wapi? Yaani ukisoma hiyo hadithi kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophet ni tamu sana. Unajua Abrahamu alikuwa amedhihirika kuwa ni mtu shupavu. In fact, Abrahamu was a mighty warrior. Alikuwa ni mpigaji vita hodari. So walipomwangalia Abrahamu wakagundua Abrahamu ni mtu sio mchezo, na ni mtu akimwangalia amebariki. Pipi inasema kwamba wakatafuta kupata kuwa karibu na yeye.
Mm.
Ndiposa ikiwa watakaa attacked, Ibrahimu afanye kitu gani? Awasaidie. Alafu nabii anasema Ibrahimu hakutaka hata kidogo kujihusisha na alliance hizo. Lakini shetani akamnasa mahali. Alimnasia wakati ambapo alitumia wafalme fulani wakachukua Israeli mateka, samahani, Sodoma mateka, na kijana aliyekuwa anapenda, niliachiwa nilee. Aliposikia akasema this is the time now. Hii siwezi fanya kitu gani? Hii hakuna mchezo. Itakwenda. So Ibrahimu akaenda. Tunaambiwa aliwashambulia akarudisha kila haya. Aliporudisha wale wafalme wakakuja wakamlaki wakamshukuru. Alafu mfalme akamwambia Abraham, nataka kila kitu ambacho umetoa mateka, mali yote chukua, lakini tu niachie nyayo za nini? Za hawa watu. Ibrahim akamwambia, ndugu, mimi sitaki chochote, hata kidogo sitaki. Isije ukaje ukasema ulifanya Abrahamu kwa tajiri.
Tajiri.
Aya, lakini akasema, lakini hawa ambao tumeenda na wao vitani, Wapatie haki. Tasoma mwenyewe swali. Kuna misingi miwili pale. Abrahamu, kawaida desturi ya vita ilikuwa hii. Unapoenda vita ukipiga nchi fulani, yale ambao umetulia spoil kwa Kiswahili ni nini?
Nyara.
Eh?
Nyara.
Wale ambao vile vitu ambavyo umechukua nyara vinakuwa ni mali ya Ibrahimu. Akasema no, mimi hiyo sifanye kitu gani? Ukisoma roho ya unabii inasema kwamba Abrahamu hakuenda vitani kujinufaisha. Akaamua, ilikuwa majaribio kwake ya imani. Lakini wengine waliokuwa pamoja naye akasema hao wapatie nini? Swali. Kwa Ibrahimu yeye kwenda vita kuchukua kushinda alafu kuchukue mali, yeye aliona hiyo hapana, hiyo ni kujinufaisha, si ndio? Mbona hakulazimishia wengine waliokuwa na wao? Awaambie bana, we tulienda kuwaokoa, hatukwenda kujinufaisha, hatufai kuchukua chochote. Mbona hakuwalazimishia? Ijapokuwa yeye alielewa, hakulazimishia imani yake kwa wamfanye choice yao personal. So wakapatiwa mali ya kwao. Lakini swali, kwenye vita vya Old Testament vyote, ni wapi ambapo umesikia lugha hiyo, ukienda vita ukishinda chukua nyara, uchukue ukae? Si ziko? Mbona wako waifikiria wafanye kama Abraham? Sijui kama unielewa, lakini sijui kama unielewa.
Mm.
Kwenye Biblia kuna wakati mwingi Israeli kwenda na vita, alafu sijui kama ni marimbuko ama nini, spoils of war. Sababu nyara na nahisi kama ni zile nyara. Spoils of war wanachukua zinakuwa. Sasa swali, kwa nini hawakufanya kama Abrahamu? Wao walichukua.
Alichukua.
Anyway, lakini sawa. Genesis 15 verse 1. Hapo kuna kitendawili nimewachia mtegue baadaye.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu.
Asante. Fungua Mwanzo 4:13. Swali ni hili. Mtu anapokuja na kuambia Abrahamu usiogope, anadhihirisha nini? Eh? Tayari unaogopa ama uogopi?
Mm.
Eh? Anaogopa aogopi?
Unaogopa. Hakuna ogopa.
Alikuwa anaogopa. Sasa swali ni hili, kwa nini Abrahamu baada ya kwenda kwa vita, mtu aliyeishi na amani na furaha, akishatoka vitani anaambia Abraham, haufai kuogopa, mimi ni mlinzi wako. Kwa nini Abraham anaambiwa hivyo? Nafikiria. Soma Mwanzo 4:13.
13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekulia kubwa, haichukuliki. 14.
Mesha? Haya, endelea.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Haya kidogo. Kwa sababu Kaini aliua ndugu yake, naye anahisi kwamba naye atafanya kitu gani?
Ndio.
Ufunuo 13:10, 13:10. 13:10. Ufunuo 13:10 nasemaje?
Ufunuo 13 na mstari ule wa 10, maandiko yanasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Sasa Mungu anapomwambia Abrahamu usiogope, shida ilikuwa wapi?
Atakuja.
Yaani vile alivyotenda Abrahamu sasa ameanza kufikiria, niliishi. Ukisoma Biblia inasema kwamba Abrahamu aliishi kwa imani. Sasa wakati ambapo amerudi, akianza kukaa kufikia kio chini ya ule mti wake, zile sauti za vita zinamsumbua kwenye mawazo. Hiyo ndio ilikuwa shida. Yaani kwenye mawazo anasumbuka na zile picha aliona wapi? Vitani. Hiyo ndio wazungu wanaitwa PSTD, yani post trauma syndrome. Yaani ukiwa umeenda vita, yale uliyoyashuhudia yatarejea kukusumbua wapi? Kwa mawazo. Swali, Basi ikiwa ni hivyo, kwa nini Mungu akaruhusu Waisraeli wakaenda kushambulia na kuua watu wengi, na Mungu anajua kwamba unachokipanda utavuna? Kwa nini? Je, ilikuwa ni mapenzi yake Israeli iende vitani au la? Mbona Mungu mwenye uwezo anayetamka na ikawa hakutafuta njia nyingine ya kupa Israeli nchi ile isipokuwa tu nchi ikapeana kwa mambo ya vita, watu kumwaga damu, Israeli kamwaga damu, watoto wake wengine, wale watoto wengine wa mwili, eh? Unajua Mungu ana watoto wawili, kuna watoto wa imani na watoto wa mwili, si ndio? Wa wake wawili. Unajua vita ya Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho ni vita za watoto mandugu. Sijui kama unaelewa. Eh? Yaani Biblia imejaa vita ya familia. Ama unafikiria Israeli anapopiga Moabu anapiga nani? Si ni ndugu zake? Ama unafikiria nini? Ni ndugu zake. Biblia imejaa family war. Mbona Mungu akachagua njia hiyo kama ni mapenzi yake na ako na uwezo wa kufanya njia nyingine? Okay. Point ya muhimu ni kwamba wakati ambapo mtu ameua mwingine hawezi epuka hali ya uoga na kusumbuliwa na yale uliyoyatenda. Hakuna njia. Yaani kidogo Gabriel, nishike Gabriel hata kama ni amekosa njia gani, nikimpatia kiboko cha kumaliza, there is no way effect ya kile nimekitenda kunisumbua. Hakuna. Hakuna njia.
Mm.
Yeah? Hivyo yeyote atakayemdhuru mwenzake naye ataishi kwa kuogopa kwamba aliyoyatenda yatampata. So Mungu anakuja kwa Abraham anamwambia Abraham, no, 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 no. Hauna haja ya kufanya kitu gani? Ya kuogopa, nitakulinda. Swali, Abrahamu kaamini hilo? No. Mashaka ya Abraham yanaanzia hapo kwa Biblia. Abrahamu alipoambiwa toka nenda, Abrahamu aliamini akafanya kitu gani? Akaenda. Lakini baada ya Abrahamu kujihusisha na vita, kuanzia hapo maisha ya Abrahamu yakaanza kuwa fugufugu, meli iliyo baharini inapigwa na upepo. Ni demonstrate. Abrahamu anaenda Misri kukaa huko. Anaangalia mke wake Sarai, alikuwa mrembo. Akafikiria, jamani, huyu nikikaa naye hapa, hawa watu wa mataifa vile wanapenda wanawake wataniua. Nini kitu gani? Wamchukue. Sasa akaambia mke wake, sasa tutasema hivi, wewe sio mke wangu, wewe ni nani? Dadangu. Swali, akisema yeye ni dada yake ndio hatachukuliwa. Sasa ndio anachukuliwa vizuri, ndio? Sasa alifikiriaje mpaka akakuja na hiyo method? Sasa ndiposa wewe usichukuliwe, wacha tuseme wewe ni dadangu, ndio hatachukuliwa sasa. Sasa point ni hii. Abrahamu ameambiwa kwamba nitakulinda. Kwa nini kule anaanza kutafuta njia ya kujilinda? Ameanza meli inafanya kitu gani? Inasukua sukua. Acha niwaambie, katika safari yetu ya imani, wakati mwingi matendo maovu tunayoyafanya yanafanya maisha yetu yanaanza kuwa nini? Yanayumba yumba. Haya. Unanielewa? Nataka mumark mahali uvuguvugu wa Abraham unaanza. Ni kwa vita. Genesis 15 verse 2 hadi 3. Naomba msomaji wa haraka.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Sasa Abrahamu anaambiwa na Mungu, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza. Nasemaje? 15:1.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio hiyo. Kwa hivyo Mungu anamwambia usiogope, nitakulinda na nitakuzawadi, nitakupatia zile ahadi. Sasa Abrahamu anamuuliza Mungu, utanipa nini na mimi sina nini? Mimi sina mtoto. Kwa kifupi, Mungu anamwambia nitakuzawadi, lile neno limenipotea. Nitakuzawadia. Akaamini hilo neno. No. Akamwambia mimi sina nini? Sina mtoto. Aliye kwenye nyumba yangu ni nani? Mtumwa. Sawa sawa. Mungu akamwambia nini mstari wa 4 ndugu? Mungu akamjibu akamwambia,
Mstari wa 4 anasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi,
Yaani Mungu akameka kuwa wazi, akamwambia Abraham, naomba ujue hivi, napokuahidi ahadi yangu, sikuahidi nikupe kupitia kwa njia ya nani?
Mzee.
Nataka msikize hiyo lugha. Sikuahidi nitakupatia kwa njia ya nani? Ya mtumwa. Nataka mwanzo kuwa na ile memory ya watoto wawili, mmoja wa mtumwa, mwingine wa. Kwa hivyo alishaambiwa sio kupitia kwa
Mm.
basi, lakini
bali atakayetoka katika viuno vyako
aka make clear lazima awe mtoto ambaye ametoka kwenye nini? Haya, 7.
ndiye atakaye kurithi. 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili uirithi.
Kidogo tu, kidogo tu. Sikae ndugu yangu. Hiyo kitu niliposoma mimi huwa inanifurahisha. Kwa nini Mungu anamkumbusha mimi ni nani? Kwa nini anamkumbusha?
Mm.
Yaani this is the point, eh? Abraham, mimi ni yule yule uliyefanya kitu gani?
Mm.
Uliyeamini nilipokuambia fanya nini?
Ondoka.
Ondoka. I am the same God. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe kwamba yule Mungu aliyekujibu swali, jibu, aliyekujibu ombi fulani ndiyo huyo huyo Mungu ambaye anamuomba kujibu jibu, akupee jibu la ombi lingine.
Mm.
Is the same same God. Habadiliki, my friend. Anaomba mimi ni yule yule niliyekutoa wapi? Haya, maliza mstari wa 8.
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Akasema asante. Komea hapo. Abraham ameambiwa atapatiwa ardhi na alishaambiwa, na maana akatoka kwake akaenda kwingine. Saizi anauliza nini?
Utajuaje?
Nitajuaje? Hiyo ni nini? Wasiwasi.
Mashaka.
Haamini sasa. Umeniambia utaniahidi, umeniambia utanipa kitu fulani, swali nitajua? Wangapi wanauliza hiyo swali? Mungu amepeana ahadi kwa Biblia. Sasa nitajuaje kwamba utanipea? Si hiyo ndio ilikuwa swali.
Mm.
The problem is not the promise. It's hard to swallow. Nilipokuwa Kenya na mandugu tunapofanya masomo haya the other time, nilisema hivi. Tunafaa tufike pahali ambapo tunaamini neno la Mungu kiwango ya kuwa mwendazimu.
Mm.
It means this. Umeona mtu ambaye ni mad? Yaani kama Mungu amesema, haijalishi ni kitu gani, so long as ni promise yake, ni heri nife nayo. But so long as I trust that word. Kidogo niwaulize swali. Mungu anadanganya?
Hapana.
Anaweza sema kitu asifanye?
Hapana.
No. Sasa swali. Sasa ikiwa ameahidi jambo na hasilitende, kuna haja ya kumwamini? No. And therefore, lazima tufike a point whereby we challenge our muscles of faith. Lazima tu challenge. Lazima tuchanga, Si kupima.
Tupime. Mm.
Sio kupima. We must flex our muscles. Yaani mahali faith yetu imefika hapo, kwa hiyo tufanye kitu gani? Tuchanue.
Tusiwe watu wa kuridhika na utimizo mfinyu na wa kubahatisha. Wakati mwingi maombi tunayosema yamejibiwa ni vitu vya kubahatisha.
Mm.
We don't stick to the promise and say this is what your word say. Hii ndilo ambalo neno lako inafanya kitu gani? Ama sio yangu hii. Ama sio mapenzi yako. Nitajuaje? Kama Mungu amesema, you need to stick with that promise no matter how long it takes. Unafaa ukome na hilo ahadi, haijalishi itachukua muda.
Mm.
Let me make it practical. Unaomba Mungu akusaidie kuacha kula nyama. Wangapi ambao tunakula nyama tukiwa hapa? Hakuna kukuhukumu, tumesema hakuna kuhukumiana. Asanteni ndugu. Ikiwa umesoma neno lake na kila agizo lake ni nini?
Kweli na amina.
Kwanza ni kweli na amina, si ndio?
Mm.
Na ni ahadi. Kwa hivyo ameahidi na iko hii.
Hivyo.
Unapopiga magoti unamwambia naamini neno, sina uwezo wa kutenda, niondolee ulaji wa nyama na kushukuru umenisikia. Unapotoka kwenye goti, swali, amekuondolea?
Ndiyo.
Sasa sisi kwa nini tunatoka kwenye goti tunarudi kwenye fridge?
Hatuamini.
It's lack of what?
Faith.
Nitaeleza faith ni nini. Ikiwa umeomba, that's why I keep telling you guys, tusikue holy in preaching, holy in prayer. Sifikirie kwamba kuomba lazima ikuwe ni ishara ya utakatifu. Sometimes niliwaambia, kumbuka kumwakilisha Mungu visivyo ni katika modes of what? Worship. Nikawauliza swali lingine kimzaa hapa. Na nadhani mlikuwa mnadhani ni mzaa, sio mzaa. Ikiwa tumepiga ombi, Baba tuongoze. My question is this. Goti la pili ni kuomba tena, ni kushukuru. What is our habit?
Kuomba tena.
Kuomba tena. Huyo Mungu katika kuomba tena anakaa aje? Ule wa pembe ndogo aliye na mdomo wa kukuongelesha lakini masikio hana ya kukusikia.
Ana Mm.
And that is why I need to challenge you. Haijalishi what you have prayed for. Ikiwa unaona kwenye macho haijatimia, have faith in the promise.
Amen.
Thank God you have received.
Mm.
Umehama.
Yaani shukuru Mungu na shikilia nini?
Imani.
Ile ahadi. Mwambie Mungu, mimi sielewi kwa nini kwenye mwili sijaona, lakini ahadi yako ni nini?
Amina.
Ni kweli.
Ndiyo na kweli.
Naomba unisaidie kushikilia kile ambacho
Umeahidi. Amen.
unapopata sukumo la moyo, mshukuru tena Mwenyezi Mungu unapoomba jioni, Baba, nilikuwa nimeomba, naomba unipatie uvumilivu wa kungoja.
Amen.
Unaporudia lile ombi, Baba, nashukuru umenipa uvumilivu wa kungoja.
Mm.
Your prayer becomes a thanksgiving.
And thanks and yes. Amen.
So niseme hivi, nataka mnielewe vizuri. Fungua shida zako zote, weka chini kwa kitabu, jiulize,
Mm.
Weka chini kwa kitabu. Hiyo weka chini kwa kitabu maana yake.
andika. Chukua shida zako, andika, ziandike chini.
Andika.
Lakini kabla hujaziandika, anza kujiuliza, hizi shida ni zangu au za mtu mwingine?
Mm.
Kama ni za kwako, basi endelea. Kama ni za kwa mwingine, hapo kuna nia ya mwingine, na hiyo nia yake lazima iheshimiwe.
Mm.
Kwa hivyo katika nia ya mwingine hauna utawala, lazima ujiachilie, ujishushe kwa mapenzi ya Mungu.
Badilisha mume wangu.
Kumaanisha ikiwa naombea Gabriel aelewe neno lake ninavyoelewa mimi, ninapoomba sifai kuomba kana kwamba lazima iwe vile ambavyo Nataka nini? Ndiyo, Mungu ameahidi atatuongoza kwa kweli, sindakili ahadi hiyo.
Mm. Mm.
Ninapomaliza lazima nishushe nia yangu kwa jinsi Mungu anavyojua Gabriel,
Mm.
sio kulingana na jinsi ninavyotaka, kulingana na nini?
Mm.
Na mapenzi ya Mungu ni Gabriel ajue ukweli, lakini mapenzi ya Mungu wakati mwingi husukumwa kando na nia ya Gabriel.
Mm. Mm.
So kama kuna mtu mwingine kwenye shida za kwako katika maombi, if you're praying for your daughter, mtoto, bwana, kitu kingine, kama kuna mtu mwingine watatu, your prayer should always be submit to the will of who?
Mm.
Yaani kwamba ombi lako lazima kila wakati lidhihirishe kwamba unafanya kitu gani? Unajiachilia kwa mapenzi ya nani? Hiyo pia inaonyesha kwamba you trust him.
Yes.
Baba, napenda mume wangu, mama, aelewe ujumbe wa present truth.
Mm.
That's your prayer maybe.
Amen.
Ukinapoomba kama hataki, your prayer should be different.
Mm-hmm.
Mungu wangu huyu hataki, si ndio?
Mm.
Mwambie jinsi ilivyo. Na wewe ndio umeahidi kwa Biblia, unafanya mioyo yetu inataka na kufanya kitu gani? Na kutenda. Naomba umsaidie atake. Mapenzi yako yatendeke.
Mm.
That should be the prayer.
Mm.
But tusikuwe so busy converting people. Sijui kama nielewa.
Mm.
Yaani tusikuwe na shindikizo ya kuongoa nyoyo za watu. That is not of your business. Hiyo sio shughuli ya kwako. Kwa hivyo afungua maandiko, niwapatie hadithi. Sijui kama itafanya niende nje ya mada yangu, lakini ni sawa tu. Ikiwa kuna hadithi moja nilisoma kwenye kitabu kinachoitwa ABC of Prayer. Mwandishi mmoja, sio mambo ya nabii anyway, ni mtu ameandika kitabu chake, jinsi ambavyo anaandika kitabu chake. Anasema kulikuwa katika practicality of praying, ya kuamini, kuchukua ahadi na bado kubaki kungojea ahadi ya Mungu. Ndugu huyu anasema yeye alianza kujichallenge kwamba kila kitu anachokiombea ni afungue nini. Kuna swali lililoulizwa kwamba unapoombea mtu ambao sio mapenzi yake ya Mungu na yeye anataka uombee hiyo, naomba aje? Your work is to pray, not to convert him and preach to him at that time. Yaani kazi yako ni kufanya nini?
Kuomba.
Kumuombea na sio kumhubiria kwa wakati huo. Sasa unaomba aje? Ni simple. By the way, huyo Mungu ambaye anakuambia umuombee anaweza ruhusu aende shule chuo kikuu?
Yes.
Yes.
Mm.
Sijui kama unielewa.
Mm.
Mungu huyo naye anayekuambia niombee, Mungu anisaidie nipate pesa, mtoto wangu aingie chuo kikuu. Huyo Mungu anaweza ruhusu itendeke hivyo?
Ndiyo.
Kwa nini?
Halazimishi.
Kwa sababu halazimishi wewe, si ndio?
Mm.
Sasa ikiwa Mungu mwenyewe halazimishi, ombi la kwako linafaa liwe, Baba, umesikia matamshi ya nani?
Mtu wa
Ya mtoto wako. Anataka umsaidie fedha, mtoto aende wapi?
shule.
Shule. Wewe unajua moyo wake, naomba mapenzi yako yafanye kitu gani? Sasa si umeomba?
Mm.
Haujamhubiria? Umemwachilia kwa nani?
Kwa baba.
Wewe, that's not your business to change that person. Your business is to pray. Baba, mfunulie nia yako aelewe.
Mm.
Mapenzi yako yatendeke katika maisha ya nani? Si umeomba?
Yeah.
So we are so much, yani tumebeba mizigo mingi ambayo sio ya kwetu. That's what I was telling Janet kwamba kuna mizigo tunabeba ambayo si ya nani? Yeah. So huyu ndugu akasema kwamba kulikuwa na mwanadada ambaye alikuwa hajaolewa. Mwanadada huyu akaingia katika uhusiano wa adultery na mhubiri, na mhubiri alikuwa na watoto,
Mahusiano wa kimapenzi.
Wa zinaa.
kuzini na mchungaji, na mchungaji alikuwa na mtoto na mke, na huyu mke akakuja kupeana shida yake kwa mchungaji. Akamwambia, unajua yule mzee wangu hanishughulikii, hashughulikii watoto, haji nyumbani kwa sababu kuna msichana ambaye amefanya kitu gani?
Unaingilia.
Amemuingilia. Naomba unisaidie.
Basi mchungaji ni mchungaji mwenzake kaenda kwake. Akamwambia, ndugu, nimeelezewa hivi na hivi, tufanyaje? Akamwambia, naomba unielewe vizuri, mimi sijakuja kukuhukumu kwa kitendo cha kwako, nakuja tuone kama tunaweza saidiana. Kwa hivyo usione vibaya, naheshimu uchaguzi wako.
Wow.
Ndugu, kuna watoto nyumbani, tufanyaje usaidie watoto wako uache njia hii? Amwambia, ukweli mchungaji, niko na watoto, lakini mimi mahali nimefika sioni kama naweza wacha msichana huyu. Amwambia ni sawa, umesema kwe. Sasa akamuuliza, ndugu, hawezi wacha? Ati najua nikiwacha huyu msichana atajiua, kwa sababu nilienda nikamwambia, akaniambia tukiwachana
Najua.
naye atafanya kitu gani? Atajiua. Kwa hivyo hataki kabisa. Akamwambia sasa hiyo ni kazi rahisi, lakini wewe unaonaje? Tunaweza omba? Na ukishapatiwa maombi tumia nafasi ya maombi vizuri.
Mm.
Akafungua Biblia akamwambia, mimi niko na suluhisho ya hiyo kazi, hiyo shida. Pastor, uko na suluhisho? Ndio. Ni gani hiyo? Akamfungulia Biblia. Kitabu cha Mwanzo mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 17 nadhani. Mahali Mungu alipeana ahadi, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Mm. Mm. Unajua.
Hamwambia niko na suluhisho. Kuna mahali Mungu amesema kwa Biblia kwamba nitafanya kitu gani?
Tunataka kuongea.
Ule ndugu akamwambia, pastor, ni simple hivyo.
Mhm.
Akamwambia bana, si Mungu amesema. Sasa tukipiga magoti tunakili nini?
Ya ahadi.
Hiyo ahadi.
Mm.
Pastor akamwambia, lakini unajua wewe hujui yule msichana vizuri.
Mm.
Nimemwendea kumwambia tuachane, lakini itafanya kitu gani?
Mm.
Tumeahidiana, lakini haifanya nini?
Haiwezekani.
Akamwambia mimi najua shida yako. Shida yako mmeahidiana katika agano la kale.
Mm. Amen. Kwamba tutafanya
Akamwambia sasa mimi napitia njia tofauti.
tofauti.
Sasa tuende pastor ni sawa, fanya mapenzi yako basi vinavyojuu.
Mm.
Akamwambia tupige magoti. Akamuuliza, unaamini Biblia?
Mm.
Akamwambia naamini. Basi nataka tupige magoti tukili ahadi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Akapiga magoti. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ahadi yako. Wewe ni mwaminifu na wewe ni kweli. Ahadi yako ndani ya Kristo ni ndio na nini?
Amin.
Kulingana na ahadi yako kwenye kitabu cha Mwanzo 3. Unasema utaweka uadui kati ya mbegu ya Kristo, si ndio?
Mm. Mm.
Kati ya huyu mwanamke na huyu.
Mm. Mm.
Tunakili ahadi hiyo. Asante, umetujibu. Amen. Amwambia ndugu, mapenzi ya Bwana yatendeke. Akamwacha. Alimkashifu?
Hapana.
Alimcondemn?
Hapana.
Alimhukumu? No, akamwacha.
Hapana.
Wakaenda, miezi kaenda. Akapigiwa simu na huyu kijana mchungaji, akamwambia, pastor, ile ombi uliosema mimi saa hizi nataka tuachane na huyu msichana.
Mm.
Akamwambia uko tayari saa hizi? Sawa. Sasa nataka nikuje tumalizie hiyo kazi mahali ilibaki. Akamwambia pastor, lakini sijui tutafanyaje, yule msichana ni mgumu, hawezi niacha. Akamwambia hiyo niachie. Niko na nini? Niko na dawa. Akamwambia sasa twende pastor. Akamwambia pastor, lakini tukienda mimi sioni kama kuna jinsi ambavyo yule msichana ataniacha. Akamwambia usijali, hiyo sio ya nani? Pastor, uko na hakika ati ndio? Twende. Akamwambia hapana, hakuna haja pastor tuende. Ameanza kuingia wapi?
Makona wasiwasi.
Vugu vugu, si ndio? Akamwambia usijali, kuna suluhisho kwa Biblia.
Mm.
Mungu ako na ahadi. Gani hiyo pastor? Akamfungulia Biblia akasema kwamba Bwana ndiye ambaye anafanya tupende na tutende. Akamwambia kwa hivyo msichana hataki kukuacha kabisa. Hataki kabisa basi. Akamwambia ni sawa, ahadi ya Mungu inasema ni yeye anafanya tupende. Tupige magoti tuombe, Bwana atangulie, afanye yule msichana atake mwachane.
Na kaa ujinga, si ndio?
Mhm.
Ama
Mm.
akafungua Biblia akakili ya ahadi. Akamwambia twende sasa tutoe tumalize hii maneno. Wakaenda. Akamwambia pastor, ndio tumeomba lakini saizi ni usiku. Sasa tunaenda kuwabishia mlango. Akamwambia ndio, lazima kazi hii ifanye nini?
Kamiliki.
Ikamilike. Akamwambia pastor, hakuna hata hawezi fungua mlango. Akamwambia lazima tufanye kitu gani? Pastor huyu anapoendelea kufanya huduma hii, shetani anaendelea kufanya kitu gani?
Kuzuia.
Kuzuia, si ndivyo? Anapopigana na shetani ni kupitia nini?
Kuzuia.
Ahadi. Akamwambia hiyo sio shida yako. Tutaenda pale na lazima atafungua nini? Hiyo ni imani, amani ambayo ni ya maajabu sana. Mimi sijawahi iona. Wakaenda kwenye mlango wa huyo mzee, akapata ni usiku, taa zimezimwa. Akamwambia pastor, nilikwambia. Amefanya kitu gani? Akamwambia hiyo ni kidogo sana. Biblia inasema bisha mlango utafanya kitu gani?
Sawa.
Utafunguliwa. Baba, katika neno lako umesema tubishe mlango. Kwani wewe unataka kuchukua mlango gani isipokuwa huo ambao uko mbele yao?
Mhm.
Mlango ufunguliwe. Na haikuchukua muda, baba wa boma akaamka, akawapata kwa mlango. Mnatakaje? Akawaelezea, tumekuja kwa sababu ya uhusiano wa huyu ndugu na dada na mtoto wako. Waweza turuhusu tuingie? Akamwambia hiyo ina shida, wacha nimuulize msichana. Akaingia room. Akaenda akaambia kuna wageni, pastor fulani na fulani wataka muongee. Akamwambia nakuja. Akarudi akamwambia msichana, amesema anafanya kitu gani? Anakuja. Akakuja baadaye, baada ya kuvaa akakaa mbele yao. Pastor akasema nataka msikize vile ambavyo nimeisoma vile anavyoelezea hadithi hiyo. Akasema, dada, Mungu anakupenda nami ningelipenda nikupenda jinsi Mungu anakupenda. Sijakuja hapa kuwahukumu katika yale mnayofanya. Lakini kwa sababu nakupenda naomba unisikize, na kama nitakukosea samahani. Huyu ana familia yake. Msichana kama nani? Kama wewe. Ungependa kwa minajili ya familia hii muachane uhusiano na huyu mchungaji. Msichana bila kufikiria sema pastor, imeisha. Tumemaliza hiyo.
Mhm.
Yule msichana kijana aliposikia ni kama aliamka na maji baridi. Ati nini? Haiwezi kuwa hivyo.
Ah.
Msichana akamwambia imefanya kitu gani?
Yes.
Imeisha. Pastor akamwambia asante. Tupige magoti shukuru Mungu amejibu maombi. Akapiga magoti, akashukuru Mungu amejibu maombi, uhusiano ukaisha. Walitumia nini?
Maombi.
Kuhukumu mwingine, kulazimisha mwingine.
Hapana.
No.
Hapana.
Tunafaa tuingie katika Biblia na ahadi katika maombi. Ijapokuwa kutakuwa na msukumo, vuguvugu barabarani kule, msukosuko, samahani, lazima tuendelee kuchallenge our faith.
Mhm.
Tusilenge Mungu kwamba amenyamaza, hanyamazagi. Tujichallenge wenyewe. Yaani vunja, unajua kwa mfano, ikiwa mtu hajafanya zoezi kwa muda, alafu umeanza kufanya zoezi, unapoanza unahisi kama una uzito fulani, si ndivyo? Kazi yako ni kujisukuma kidogo, si ndio?
Mm.
Unajisukuma kidogo, unazidi ile limit ya jana, si ndio?
Mm.
Tena pole pole unapata kitu gani? That is what we call exercise faith. Yaani fanya kitu gani? Fanyia imani nini?
Zoezi. Mazoezi
Zoezi. Let's keep stretch your faith. Time, no? Sawa. Yaani kwamba panua nini? Misuri ya nini?
ya imani yako.
Ifike kiwango ya kwamba utasema kwamba Lazarus fanya kitu gani?
Amka, amka.
Where is that faith today?
Wapi?
Iko wapi? But tunaomba maombi marefu kuliko Elijah. Tunaomba maombi marefu kuliko Kristo, lakini imani hiyo haipo.
Haipo.
Doubt in Abraham's life. Akasema nitajuaje? Kidogo nikipomalizia Luka 1:18 nasemaje? Luka 1:18.
Luka sura ya kwanza na mstari wa 18 nasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo?
Sasa Abrahamu aliuliza nini?
Nitajuaje?
Nitajuaje? Zakaria naye anafanya kitu gani?
Nitajua
Anauliza nini? Nitajuaje? Haya. Hiyo hiyo teremka nenda 20.
20. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile atakapotukia hayo, kwa sababu yasadiki maneno yangu.
Natazama utakuwa bubu. Sasa kwa hivyo ile matamshi ya Zakaria yalikuwa yanadhihirisha nini?
Kutokusadiki.
kutokuamini,
Kutoamini, kutosadiki, doubt. Kwa hivyo Abrahamu anapouliza nitajuaje, anadhihirisha nini?
kutokusadiki.
Kutokuamini. Mbona Abrahamu yeye hakufanywa kisiwi ama bubu? Zakaria akafanywa bubu. Ni kwa sababu Zakaria alikuwa ni mtoto wa Abrahamu, lazima alikuwa na mfano wa maisha ya nani?
Mm. Ya baba
Kwa hivyo hakuwa na sababu ya kuuliza lile nini.
swali.
Akapatiwa ishara ya kiboko, utakuwa bubu. Aliposhinda kuongea akajua Alipofanya hivyo akagundua hii ni ishara kwamba itatendeka.
Mm.
Sijui kama unielewa.
Yes.
Yaani ikiwa amekuwa bubu, lile la kwanza lazima.
Litendeke.
Amina.
Mm.
Naomba nikome hapo, ingawa sijamaliza sehemu ya ilikuwa nafaa nimalizie, lakini ni sawa tuweze kufungia hapo. Tutamalizia wakati mwingine. Na Bwana awabariki. Haya. Pige goti tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umezungumza nasi. Tunaomba uendelee kuzungumza nasi kupitia maisha ya Abrahamu, kututia moyo katika safari yetu iliyojaa changamoto. Tuombe kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amina.
Amen.